Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Yes, of course, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza pamoja na kukuarifu yale yote ambayo yameweza kupewa kipaumbele pamoja na kukulezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na moja kwa moja tuweze kuziangazia habari ambazo zipo katika kurasa za magazeti, na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Wamachinga, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanahabari, pasipo kusahau gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Majira, lipo gazeti la Risasi pamoja na gazeti la Uhuru ukweli daima, pamoja na gazeti la Tanzania Leo, pasipo kulisahau gazeti la Sport Extra na gazeti la Uhuru ukweli daima. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia au kuanza na gazeti hili la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Feisal Salum Feitoto, lakini pia yupo Che Fonde Malone pamoja na Clatous Chota Chama, pasipo kumsahau yupo huku Skudu Makudubela katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii imeweza kupewa kipaumbele kwa kuweza kuonesha vikosi vya timu zote tatu. Na zungumzia kikosi cha Azam FC, kikosi cha Yanga Sport Club na kikosi cha Simba Sport Club. Na katika kikosi cha Simba Sport Club namuona huku Al Salm, lakini pia namuona Che Fonde Malone, pasipo kumsahau Enock Inonga Baka, yupo Mohamed Hussein Zimbwe Jiyara pamoja na Shomari Kapombe, lakini pia namuona Onana Luis Jose Miquissone Jean Baleke pamoja na Clatous Chota Chama pasipo kumsahau Jean Baleke. Na katika kikosi cha Azam FC huku namuona Feisal Salum Feitoto, lakini pia yupo Yannick Bangala Litombo, pasipo kumsahau mchezaji pendo wa kikosi cha Azam FC James Akamiko. Na katika kikosi cha Young Africa namuona mchezaji namba 6 Skudu Makudubela, lakini yupo Diarra, yupo Baka, pasipo kumsahau mchezaji pendwa wa kikosi hiki cha Dar es Salaam Young Africa, na mzungumzia Max Mpia ambaye amekwisha kusajiliwa ndani ya kikosi hicho. Ni baadhi ya formation ambazo zimeweza kutolewa na hili gazeti la Mwanaspoti kunako siku hii leo, ambako kikosi cha Young Africa kocha Gamondi anapenda kutumia mfumo wa 4231, huku katika kikosi cha Azam FC kocha mkuu akipenda kutumia mfumo wa 4231, hivyo hivyo katika kikosi cha Simba Sport Club wao wakitumia mfumo wa 4231 kikiwa na kocha mkuu Robertinho Vieira. Na habari hii inasema Simba yatua Dar es Salaam yajichimbia mafichoni. Simba yatua ya Dar es Salaam yajichimbia mafichoni ikitokea kule nchini Uturuki ambako waliweza kuweka kambi ya pre-season. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Onyango Ulimwengu live Singida Big Stars, Onyango Ulimwengu live Singida Big Stars. Na mechi ya kirafiki leo hii Bayern Munich kukipiga na Liverpool majira ya saa 8:30 za mchana. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Simba Sport Club wa Waahidi kuweza kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya Simba Day mapema kabisa, huku viongozi wafunguka jinsi ambavyo tamasha hilo litaenda kufana. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika Gamondi mambo fresh, Yanga azidi kukinua kikosi chake kuelekea katika mchezo ya ngao ya jamii kule mkoani Tanga ambako mchezo hiyo itaenda kuchezwa huko Tanga. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe, kuna habari picha hapo ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa airport wakitokea huko nchini Uturuki na wapo tayari wamekwisha kuwasili hapa nchini. Na habari hii inasema Robertinho azitisha timu za ligi kuu na CAF. Robertinho azitisha timu za ligi kuu na CAF, aanika mbinu zake akisema ni kuweza kujenga kambi langoni mwao. Simba nao yazindua kampeni ya kibegi katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika Gamondi Yanga rasmi inaonekana ngao ya jamii. Gamondi Yanga rasmi itaonekana katika ngao ya jamii. Ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Fabinho atua Al Hilal ya Saudi Arabia. Fabinho atua Al Hilal ya Saudi Arabia. Na wekundu wa Msimbazi Simba waanza michakato, lakini pia waanza lile wiki la Simba Day ambako tayari amekwisha kuzindua hapo jana katika viwanja vya Buza kanisani, na wapo tayari kuweza kwenda kwenye hilo wiki la Simba Day, huku viongozi wakiweza kuwaasihi mashabiki waweze kufanya, lakini pia kurudisha fadhila kwa jamii katika siku hii ya Simba Day. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Wamachinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Fabrice Ngoma, mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye amekwisha kufanya vipimo huko nchini Uturuki, na habari inasema wachezaji wa Simba Sport Club wafanya vipimo vya afya Uturuki. Wachezaji wa Simba Sport Club wafanya vipimo vya afya nchini Uturuki, huku Max Skudu wabebeshewa mizigo mizito Yanga Afrika kutetea makombe, na Harmonize afungua kuhudhuria wimbo wa Single Again. Harmonize afunguka kudhurumiwa wimbo wa Single Again katika ukurasa 21 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tabora United ya msajili kipa wa Enyimba ya Nigeria. Tabora United ya msajili kipa wa Enyimba ya Nigeria katika ukurasa 6 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwa mbali namuona CEO wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba CEO Imani Kajura pamoja na afisa habari Ahmad Ali, na habari hii inasema kibegi cha Simba Sport Club chaingiza shilingi milioni 29. Kibegi cha Simba Sport Club chaingiza milioni 29 katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Luis Jose Miquissone ampa mzuka Robertinho Oliveira. Robertinho Luis Jose Miquissone ampa mizuka Robertinho Vieira ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kubali kiwango chake, asema Simba ya mwaka huu ni hatari sana. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii Imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Azam FC kukipiga na Bandari FC, Azam FC kukipiga mchezo wa kirafiki na Bandari FC. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, ambapo Azam FC itacheza mchezo wa kirafiki na Bandari FC ya Kenya Jumamosi katika uwanja wa Chamazi. Na Diamond Platnumz anangwa kumuingiza mke wa Alikiba kwenye bifu lao. Diamond Platnumz anangwa kuweza kumuingiza mke wa Alikiba katika bifu lao. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Putin Sadio Kanouté, mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inasema sio utani Simba Sport Club kurudisha ufalme, sio utani Simba Sport Club kuweza kurudisha ufalme. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Sport Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC kujipima na Bandari Jumamosi. Azam FC kujipima na Bandari Jumamosi, mchezo wa kirafiki ambao utachezwa pale katika uwanja wa Chamazi. Na Singida Big Day ni leo, Singida Big Day ni leo. Kipa Nyimba atua Tabora United, huku Fabinho amfuata Benzema katika kikosi cha Al Ittihad. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Sport Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Sport Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha CEO wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na viongozi wa NMB Bank, na habari hii inasema kibegi cha jezi ya Simba Sport Club chaingiza mkwanja mnene. Kibegi cha Simba Sport Club chaingiza mkwanja mnene. Ni mnada ambao umeweza kufanyika hapo juzi na umeweza kuingiza takriban milioni 29 ambazo moja kwa moja watazielekeza katika ujenzi wa wodi ya hospitali ya taifa ya Muhimbili ambako wekundu wa Msimbazi Simba umeweza kuchangia katika ujenzi huo. Kampeni ya shabiki bingwa yazinduliwa rasmi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku TPLB yaishushia lawama CAF. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikisema kizungumkuti, watoto 11 kuzama ziwani, kizungumkuti, shughuli za uokoaji bado changamoto, hali mbaya ya hewa ni kina kirefu cha mkondo wa maji vya kuhamisha, huku wazazi ndugu jamaa wakiweka kambi mtoni. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika baraza la koleza mjadala wa viongozi wa dini na wanasiasa, baraza la koleza mjadala wa viongozi wa dini na wanasiasa, huku dola yataja kuweza kushuka kwa sarafu za East Africa Community, dola zatajwa kuweza kushuka kwa sarafu ya East Africa Community. Na CRDB ya kusanya tuzo 4 za APC. Vibaka mbwa kali waua wajeruhi da vibaka mbwa kali waua pamoja na kujeruhi katika jiji la Dar es Salaam. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika Profesa Kitila ni mkakati wa kuweza kuinua uchumi wa Tanzania, huku wakili Madereke afanyiwa dhamana anyimwa dhamana.
Mawakili kupigania. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kumradhi, narudia habari hii tena kiundani zaidi. Habari hii inasema wakili Madeleke anyima dhamana, mawakili kuweza kupigania kuweza kupata dhamana yake ili aweze kutoka nje. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe. Kuna habari picha hapa ikimuonesha baadhi ya waziri wa mifugo, na habari hii inasema waliopandikizwa ume wakiri heshima imerudi. Waliopandikizwa ume wakiri heshima imeweza kurudi katika hospitali watamba kupata suluhisho la tatizo ya nguvu za kiume katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 15 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii inaendelea kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii linasema Mpango aonya lugha chafu dhidi ya Samia. Dr. Mpango aonya lugha chafu dhidi ya Rais Samia, huku Robertino azitisha timu za ligi kuu pamoja na kafu katika ukurasa 24 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Panya Road wadaiwa kuweza kuua mhitimu kidato cha nne katika kikatili. Panya Road wadaiwa kuweza kumuua mhitimu wa kidato cha nne kikatili katika ukurasa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii linasema Madeleke azidi kusota mahabusu, Madeleke azidi kusota mahabusu, huku wizara aagiza mhandisi wa halmashauri achukuliwa hatua katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chadema watosa tena mkutano wa msajili wa vyama. Chadema watosa tena mkutano wa msajili wa vyama, huku Van Dijk nahodha mpya wa kikosi cha Liverpool katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha baadhi ya viongozi lakini pia yupo Profesa Mbarawa hapa, na habari hii inasema Profesa Mbarawa, kasi ya ujenzi barabara za lami Kigoma uende na ujenzi wa mezani, huku viongozi wa dini waonya kuweza kushiriki kisiasa. Jaji Francis Mutungi atoa somo kwa wanaokiuka sheria, huku viongozi wa dini waeleza madhara ya ushiriki katika viongozi wenzao kwenye siasa, wasema wanaweza kuweza kuchochea machafuko na kuweza kuweka siasa na chuki ndani ya jamii katika jamii yetu ndani ya dini. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika wakili Madeleke aendelea kusota mahabusu kesi ya hujumu uchumi, huku alihukumiwa miaka 30 jela kwa ubakaji aachiwa huru. Aliyehukumiwa miaka 30 jela kwa ubakaji aachiwa huru. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga sauti ya wanyonge. Kuna habari picha hapa ikimuonesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, na habari hii inasema Dr. Mpango ataka hatua kwa waliovamia maeneo ya tafiti. Dr. Mpango ataka hatua kwa wale watu ambao wameweza kuhamia maeneo ya tafiti. Wananchi watosa Lissu Geita, wananchi wamtosa Lissu Geita, wapuuza mkutano wake kutokana na kuweza kuendeleza matusi badala ya hoja, huku waeleza kutoelewa vizuri ufafanuzi wa serikali na CCM kuhusu mkataba wa bandari, wasema hana hoja ya kuweza kuwasilisha, waacha Kumuunga mkono Rais Samia. Katika ukurasa pili wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Matibabu ya saratani mbioni kuweza kutolewa katika hospitali ya Mkapa. Aliyehukumiwa jela kwa kubaka ashinda rufaa. Katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Abiria watatu wajeruhiwa ajali ya basi na lori Manyara. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Machinga sauti ya unyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jaji Mtungi aonya viongozi wa dini kushirikiana katika siasa kwenye majukwaa. Katika ukurasa pili wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha makamu wa rais Dr. Philip Mpango, na habari hii inasema Dr. Mipango atoa mwelekeo wa kilimo. Dr. Mpango atoa mwelekeo wa kilimo, ataka kuweza kuharakishwa mchakato wa mfuko wa maendeleo ya kilimo, aagiza benki ya TDA kuweza kuongeza kasi kuweza kukopesha wakulima. Katika ukurasa wa 6, ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nasema miili ya watoto waliokufa wakitokea ibadani yapatikana, huku wapinzani wakemea matusi kwenye mikutano. Anayetuhumiwa kuweza kututukana viongozi mtandaoni anaswa. Katika ukurasa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. RC tusibize miradi tuweze kuomba ikamilike. RC asema tusibishe miradi tuombe iweze kuweza kukamilika, huku Dr. Mwinyi aelekeza mageuzi ya kilimo na ufugaji. Katika ukurasa wa 7 gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Profesa Kitila ataja mbinu ya kuweza kuvutia wawekezaji, huku Nefland yaita Tanzania bilioni 10 malengo endelevu. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema kimbunga cha Samia cha mdhalilisha Lissu. Kimbunga cha Samia chaweza kumdhalilisha Lissu, adhalilishwa lakini katika mikutano kwa kukosa watu Geita. Wananchi wasusia mikutano yake kanda ya Ziwa. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Upandikizaji wa ume Tanzania ni shilingi milioni 6. Upandikizaji wa ume Tanzania ni shilingi milioni 6. Watu wasiojulikana waiba ng'ombe 100 wachinja 32. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika jumuiya ya maridhiano ya amani yajitenga na migogoro, huku wanufaika wa puto tumboni wadhihirishiwa kupata ujauzito. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, kuna habari picha hapa ikimuonesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, na habari hii inasema Jaji Mtungi ataka siasa za ustaarabu, aliwataka vyama vya siasa kuzingatia kanuni na sheria za vyama vya siasa, sisitiza dhamira ya Rais Samia. Wasomi viongozi wa dini wafunguka. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Benjamin Mkapa yavunja matibabu ya nguvu za kiume. Benjamin Mkapa yajivunia matibabu ya nguvu za kiume. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii Imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, linaandika Samia apongezwa kwa kuweza kudhibiti miradi BBT, huku benki ya CRDB yanyakua tuzo nne za kimataifa na wananchi wakerwa na kauli za Lissu majukwani. Katika ukurasa 19 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maridhiano yalivyoasisi Rais Samia yadumisha amani sio kutukanana, katika ukurasa wa 11 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa mpaka kufikia hapa. Mimi sina la ziada, naweza nikasema huu ndo mwisho wa udukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani ya Tanzania siku ya leo ikiwa ni Agosti 2 ya mwaka 2023. Mimi naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, ndio kutakia utazamaji mwema, lakini pia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Endelea kuwa pamoja nasi, asante na kwaheri.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.